We isijaribu kwenda mali popote. Na next time we ikijaribu kutoka nje ya hii town, Dickson, we itakufa.
Achana na mimi.
Dickson, mimi haijakufanyia kitu mbaya. Mimi hata sina ubaya. Mimi nakujali tu. Nataka tu wewe ipate ile familia yako. Nataka wewe irudishe ile maisha yako yenye wewe ilikuwa nayo happy. Dickson, nataka tu. Dickson, nakutakia tu maisha mzuri. Na mimi ita make sure nimeangamiza Maxwell kabisa kabisa. Nimemaliza yeye kabisa kabisa. Stori yake imeisha kabisa kabisa na saulike kama aliwahi kuishi huku.
Na mimi utaniangamiza.
Nisasema na nisasema, nisaongea na nisamaliza.
Chachana tu na mimi.
Kawe inataka mimi achane na wewe, fanya vile mimi nakwambia, na wewe isifanye mimi nijirudie rudie. Dickson, sina hiyo muda ya kujirudia rudia, muda yangu inakwisa ya kukaa hapa nikisinda kama nimekufatafata kama mitoto, na wewe nisakwambia kitu ya kufanya.
Sasa si unafaa unipeleke huko mahali yako.
Mimi sina nguvu ya kukupeleka, niko na nguvu ya kukupatia onyo na niko na nguvu ya kukuambia. Na mtu mzuri ni yule mwenye anaonyeshwangwa kasi, anafundishwa kasi, anajua kasi, si yule mtu mwenye anapatiwa samaki kila siku, analiswa kuliswa na kula tu, anasiba. Kwa hivyo wewe fanya juhudi, mimi nisaa kufundisha kasi. Fanya tu juhudi, we ipate bibi yako na mitoto yake isipotee. Nilikwambia Dickson, nasanyisi ni nyathino kochopo 4 months gi nus, miezi 4 na nusu, mitoto yako ikisafika itakufa. Na Dickson, fanya haraka, we ifanye haraka. Dickson, fanya haraka.
Director. Yeah, so hello guys and welcome back at this channel. I'm still your man Dicky, and guys, nimewamiss tu sana. Nimewamiss tu sana kuwamiss. It has not been good on my side. It has been hell of a time. And guys, before tuanze umbea, kitu ya maana guys niliwaambia ni ku like the video, share this content, comment tu hapo chini tu comments zako na kuaga nimezitake very seriously. Kuna wale mafans wanasemaga sisomagi comments, huwa nasoma comments zenyu. And guys, bado kitu ya maana tena sana ni ku click on the notification bell, usikose kusubscribe. Subscribe guys to get the best notification on this channel na kuweza kukuwa updated on anything and everything that happens on this channel. So guys, sijakuwa poa, but I hope nyi mko poa. Hata mimi niko poa, but si ile poa ya poa kabisa. So guys, I've been struggling a lot recently, mpaka director wangu alikuwa ameanza kuogopa, alikuwa ameanza kunitoroka, but at least he's back. That's why I've not been shooting recently. Director pia alikuwa ameanza kuhofia maisha yake cause things zimekuwa zikihappen so strongly that hata mimi mwenyewe sikuwa naelewa what is happening. Guys, hata msistuke kwa nini leo sijakuja na the book of God, ile Bible yenye nilikuwa nayo, the brand new Bible yenye nilikuwa nayo. Okay, I had it, hata sikuweza kuisoma hata for more than 3 or 4 days. It just disappeared mysteriously. Nikiwa tu kwangu kwa nyumba, these voices, these voices kila saa. Nikiwa tu nimetulia, sikai na amani. Chakula nikikula hata zifiki kwa tumbo guys. I don't know what is happening to me cause naambiwa nifanye vitu zingine hata nashindwa siwezi zifanya mimi mwenyewe. Sina hiyo uwezo. And this is not a matter that unaweza enda kwa polisi kureport. You cannot just go to report kwa polisi uanze kuambia ati story ati ghost imekutokea.
Sijui story Maxwell, sijui anakutishia maisha. These people, you go to the authorities, hata ukiripot aje, hakuna action itachukuliwa, utaandikiwa OB. They will just keep the case pending. And that's why, guys, recently my life imekuwa at a mess. Nimekuwa nikistruggle up and down, nimejaribu watumishi wa Mungu, nimejaribu churches, but okay, this woman anasema ana shida na mimi. Ananikujia by the recently amekuwa akinikujia in form of voice, anikujia na figure venye alikuwa anakuja last time. So anashinda akiniambia nifanye vitu zingine hata mimi mwenyewe personally I can't. Okay guys, mnakumbuka kutoka Shiba apotee, I've not been able to contact Shiba from the day aliweza kupotea. From the last day I saw her, mi sijawahi weza kumkaribia, namuonaga tu kwa channel ya the Mafia Maxwell. Hapo tu ndio nawezaga kumuona na kusikia sauti yake. But recently I've not been able to see her, sijamuona. I think this ghost woman ananiambia nimtafute, nimtafute. Mi sijui ni wapi nitamtoa. Mara anashinda ananiambia nitafute crown. Anataka hiyo crown, anataka Shiba arudi kwangu, ati niende Shiba ni rescue Shiba. Okay, I just know that this woman ana shida na mimi. She's not harming me, but ile design anakuja nayo ananistua sana. Guys, mi najua hata kama ni wewe uko hapo, something like that ikaweza kuhappen, cause kuna scenario tulikuwaga mimi na director wangu, ndio director aweze kuhepa. Okay, I was defying, yani nilikuwa nakataa, nilikuwa na defy na hizo manini alikuwa ananiambia niende nitafute Shiba, nisifanye hii before hii, mpaka anachukua Bible yangu, anachukua, yani vitu zinapotea tu mysteriously kwa nyumba yangu. That day tulikuwa na my director, it was on Monday, remember it was on Monday. We tried shooting, kamera inakataa kushoot. Tunajaribu everything but the camera ilikuwa inakataa kufanya, alafu tunasikia masauti. My director ilikuwa ni mguu niponye. Hata the last time tukitoroka naye sikuona mbio kama hiyo, and kutoka hiyo siku atoroke, atoke mbio na aende na aende, hivyo ndo nilimuona. Tumeweza kukuwa na contact na my director, na my director wacha kucheka hapo nyuma. I know, najua si ulikuwa unajijaza wewe si muoga, but kuna vitu zingine mi naelewa, hata you guys, kuna vitu zingine yenyewe hata ukuwe ni nani, hata Maxwell, muliona Maxwell mwenyewe akitoka mbio. This is not a laughing matter. This is not a joke, guys. Hii kitu ni serious. Cause some of the fans pale wanaona kama this is a joke. If this was not a joke, guys, ningekuwa na reach out every day and every day. But the past days, hii wiki imepita, haijakuwa rahisi kwangu. Okay, kulikuwa na fan, kuna fan mmoja pale, one of the fans. Okay, after what happened, alisema nisimtaje jina, but aliniofer cause alikuwa na travel akienda Mombasa. Akaniofer, akaniuliza, akani DM pale kwa group ya pale ile WhatsApp group, akani DM akaniuliza, "Dicky, unaweza nasikiaga unasema ujui kwa Pastor Ezekiel, hujaienda Mombasa, hauna uwezo, hauna any means ya kuenda Mombasa." Yeah, nikamwambia right now my life is at mess. Sina job, sina nini, sina, so I cannot be able to kwenda mpaka Mombasa. Akaniambia atani offer na atanilipia mpaka transport tuende na yeye mpaka Mombasa. Okay, I accepted the offer. I decided kwa nyumba nikapack matukio na my director, tukapack pale, tukapack vitu zetu, nikapigia director nikamwambia it's okay, let's move, twende. So the moment that tulipatana na ule fan wangu pale, cause alikuwa anaenda na personal car, hatukuwa tunakomboa zile the transportation means, zile basi za huko, alikuwa anaenda na Uber. So tulipatana na yeye tukabonga, we had a cup of coffee, tukadiscuss, akana alini advise so many things pale. So to make sure that hakuwa ni cartel, tuliongea naye for quite some time hadi director akaniambia it's okay, Nimeona huyu jamaa si cartel, tukakubali, tukeka vitu zetu pale kwa boot nini, bag zetu za nguo, kamera nini. But the moment my director ilifika point alisahau simu yake ndani ya bag. So venye tuliingia mbele akaambia driver, "Okay, let me, acha kwanza nichukue vitu, kuna kitu nimesahau pale nyuma kwa bag, acha nichukue simu." Alipull over. Tukirudi pale kwa bag akaniambia hakuna bag anaona moja hapo, hakuna kitu hata moja anaona hapo. Bags, everything, na tulikuwa hapo tuliwitness zote zilipakiwa pale na driver, everything zikakuwa packed pale kwa boot. Mpaka kukakuwa na some commotion hapo, tunakosana na driver, vitu zimeenda wapi, ametuibia, no no, hadi director alikasirika, ule fan tukakosana naye tukakasirika, but tulidiscuss tukamwambia tutaweza kuenda hii safari cause unaona hata vitu zetu tumepoteza some items, labda tupange siku ingine turudie nguo wapi, nyumbani. Guys, guess what? We decided to go back home. The same things that tulikuwaga nazo tukipack, and it is a very long distance kutoka home mpaka mahali tulipatana na huo fan kwa gari. Tulipata the bags zenye tulipack za nguo ziko kwa nyumba intact tu mahali tuliziacha. Cameras nini zilikuwa hapo, kila kitu ilikuwa hapo, mpaka bag zetu za nguo. Hata ile simu ya director mahali alikuwa ameiweka kwa bag aliipata tu pale pale. And that night a voice came to me. Akoth aliniambia siwezi enda huko mahali nataka kuenda, cause alisikia nataka kuenda Mombasa kwa Pastor Ezekiel with all means and by force. Akaniambia siwezi enda huko mahali nataka kuenda kama sija solve hiyo puzzle ananiambia ni solve. Anataka nitafute Shiba mahali Shiba ako, anataka nitafute Crown mahali Crown iko. Akoth, mi sina hiyo uwezo. Okay, najua hauna ubaya na mimi, you don't want to harm me, but I don't get it. Akoth, I don't get it right now. Unaniweka na wasiwasi. I'm having sleepless nights. Nakula hata chakula ifiki kwa tumbo, Akoth, just because of you. Okay, nilikuambia I don't want anything to do with Shiba. Shiba mi niliachana na story yake kabisa from the last time tuliachana na yeye, mambo yenye nimepitia juu yake kuhusu huyo Maxwell. I don't know nini hiyo Shiba anakuwaga nayo ya maana sana Maxwell anatakaga na Shiba. From the beginning of this story, Triple S story, Shiba wakianzana na Steve pale mwanzo up to now, Maxwell amekuwa akitesa familia ya Shiba from the start. Now ilikuwa imehead at a point mpaka mimi ndiye anaingilia life yangu, naumizwa, nahangaishwa kwa streets huku nikikimbizwa na the goons akina Rama. I don't know what your mission is with Shiba, kenye mnataka na Shiba, but I'm just okay. Akoth, I know you follow me everywhere and every move I take unakuwaga ukiona kenye nafanya. Okay, siwezi sema wewe ni guardian angel cause you are not an angel to me, cause everything I try to make a move, kila kitu na try kufanya, you just reveal yourself na unakuja unanitokea. I don't understand what happens. Na sijuangi ni nini, sijuangi ni nini hiyo unakuwaga ukitaka na mimi. Everything unaniambia nifanye, mimi nimeshindwa. Sijui mahali Shiba ako, siwezi pata Shiba. Hata crown yenyewe, from the last time I had contact with this crown, sijawahi pata tena. Nimejaribu kutafuta the guy that went crazy, that went mad with this crown, mpaka mahali alikuwa anafanya kazi kwa the owner of the shop. Nimekuwa nikiendaga hapo namuulizia the owner of the shop, anasema he doesn't see the man again. But I know kama hiyo crown Inapotea hivyo na Maxwell ndio ako na haja nao na ako na haja na Shiba bado pia yeye. Shiba sijui mahali alienda. I don't know where Shiba went up to now, and I think maybe this huyu mwanamke, this ghost called Akoth, maybe ana try kutumia Shiba, cause nimeanza kupia mi kukuwa na suspicion that there is a sound nilisikia nikaa sauti ya Shiba, nikaa sauti ya Shiba akiongea. So pale nilikuwa hata mi nilikuwa confused that the spirit of Akoth anajaribu mpaka kuingilia Shiba ndani. Hey, director, director. Akoth. Akoth.
Dickson, Dickson, Dickson. Wewe najaribu kusema mimi ni ghost.
Akoth, unataka na mimi nini? Niambie tu kenye unataka. This time I'm not running away. Niambie tu kile unataka kwa life yangu saa hii.
Dickson, tunaweza kaa chini tuongee.
Tunaongea nini? Umenisumbua ya kutosha.
Dickson, nakuuliza tena, tunaweza kaa chini tuongee?
What do you want from me?
Kama unataka jibu, kaa chini tuongee.
Okay, director. Mpatie kiti. Mpatie kiti. Just give her the chair. This time I'm not running away. Umechukua kila kitu kwangu. Mpatie kiti. Sit down.
Asante Dickson.
Na usinishike leo, usiniguze.
Mimi hata haina haja ya kugusa wewe. Niko tu na haja ya kuongea na wewe mambo machache. Dickson, mimi nilipatia wewe tax wewe ifanye na uitaki kufanya vile mimi nakwambia. Wewe inaepaepa tu. Dickson, hakuna mali utaenda. Hata iwe ijaribu kuenda aje. Hakuna kwenye wewe itaenda milele na milele kama wewe hujamaliza ile kazi mimi nakupatia wewe. Dickson, sikiza maneno. Sikiza maneno Dickson. Wewe ni kijana mdogo sana. Na kama itaki kusikia jinsi wewe inaambiwa, utakuamiswa. Dickson, nasanyisi ibro tho tho marach kokiwinj. Mimi nilishaambia wewe hivyo.
My director, I hope I'm not the only one who is seeing this. I hope anaonekana kwa camera this time.
Kamera hata isikutise, naweza fanya hiyo kamera hata isione kitu.
Akoth, okay, Akoth, this time round nimesema sitatoroka cause wewe ndio ulichukua Bible yangu.
Nilichukua Bible kwa sababu iko inakusaidia na nini kama we isikisi maneno?
Akoth.
Biblos inakusaidia na nini kama we isikisi maneno yenye mimi nakwambia?
Just listen to me. Unataka nini kutoka kwangu? We bado ndo ulichukua nguo zangu.
Dickson, manguo ni muhimu kuliko vile mimi nakwambia. Isifanye mimi kasirike sasa. Mimi nikikasiriswa, Dickson, nakwambia. Mimi nikikasiriswa, wa itapenda. Na naona sasa we inanisukuma mimi kasirike. Nimekuonya. Dickson, mimi nimekuonya. Enda tafuta bibi yako. Tafuta kwenye Siba yako. Na we ikisapata Siba, tafuta kwenye crown iko. We ikisapata crown ndio uende huko Mombasa kwenye we inataka kuenda. Hiyo crown iteketeswe huko kwenye wewe inataka kuenda. Lakini kama bado we ijatafuta Siba na ijatafuta crown, we isijaribu kwenda mahali popote. Na next time we ikijaribu kutoka nje ya hii town, Dickson, we itakufa.
Achana na mimi.
Dickson, mimi haijakufanyia kitu mbaya.
Mimi hata sina ubaya, mimi nakujali tu. Nataka tu wewe ipate ile familia yako. Nataka wewe irudishe ile maisha yako yenye wewe ilikuwa nayo happy. Dickson, nataka tu Dickson, nakutakia tu maisha mzuri. Na mimi ita make sure nimeangamiza Maxwell kabisa kabisa. Nimemaliza yeye kabisa kabisa. Stori yake imeisha kabisa kabisa na saulike kama aliwahi kuishi huku.
Na mimi utaniangamiza?
Nisasema na nisasema, nisaongea na nisamaliza.
Achana tu na mimi.
Kawe inataka mimi achane na wewe, fanya vile mimi nakwambia. Na wewe isifanye mimi nijirudie rudie. Dickson, sina hiyo muda ya kujirudia rudia, muda yangu inakwisa ya kukaa hapa nikisinda kama nimekufatafata kama mitoto. Na wewe nisakwambia kitu ya kufanya.
Sasa si unafaa unipeleke huko mahali yako.
Mimi sina nguvu ya kukupeleka, niko na nguvu ya kukupatia onyo na niko na nguvu ya kukuambia. Na mtu mzuri ni yule mwenye anaonyeshwangwa kazi, anafundishwa kazi, anajua kazi, si yule mtu mwenye anapatiwa samaki kila siku, analiswa, akiliswa na kula tu, anasiba. Kwa hivyo wewe fanya juhudi, mimi ni saa kufundisha kazi. Fanya tu juhudi, we ipate bibi yako na mitoto yake isipotee. Nilikwambia Dickson, nasanyisi ni nyathino kochopo 4 months gi nus, miezi 4 na nusu, mitoto yako ikisafika itakufa. Na Dickson, fanya haraka, we ifanye haraka. Dickson, fanya haraka.
Director. Ameenda? Ameenda wapi director? Akoth. What am I going to do? Sasa nitafanya nini? Ananiambia nifanye vitu zenye That is what has been happening to me for the recent days. Hata leo imekuwa afadhali. Guys have been trying to shoot. Hata director wangu naona sasa hivi vile anatetemeka huko. She wants me to get Shiba back. She wants me to get the crown back. But mi sijui mali ana. Just lead me the way basi nifanye kenye unataka ndo uachane na mimi kwa life yangu. I'm not in... Siko na amani. You just leave me no choice but take the action yenye unataka nifanye saa hii. I'm just going to take the risk basi. Guys, just comment hapo kwa live chat. Just tell me what you think I should do right now, 'cause my next move is going to be a hell of a move. And if this woman will make me, kama Akoth utanisaidia kudefeat Maxwell, keep me safe venye unasema basi. Okay, you don't want to harm me. Hautaki kunidhuru life yangu, but unanithreaten. Unafanya mpaka nakonda, unaniweka na wasiwasi kila time kwa life yangu. Every move that I make, every step that I take, every meal that I eat, kila mahali nalala mpaka unakuja kwa kitanda yangu, mpaka mahali niko unaanza kuniongelesha. How do you expect me to survive this way? Kenye unataka nitafanya aje kama you are not leading the way for me? Akoth. Okay, this time round mi sikutoroki. Si toroki. Tokea hata saa hii, tokea tena. Lakini unipeleke huko mahali unaniambia tuende. Hautafanya nikae na wasiwasi like Guys, if this was your first time watching at this channel, please don't forget to comment. Kwanza hata kitu ya maana sahii ni comment guys. Sina nguvu, sina maoni. And guys, don't forget to subscribe. Subscribe and subscribe to get cut.